Kama kawaida tunaendelea na utalii wetu wa ndani ya nchi ya Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Na hii picha kama unavyoona hapa ni asili ya watu wa zamani kama unavyoona, enzi za utumwa.
Kocha.
Swaiba huyu hapa jina lake nimemsahau kidogo. Ni Swaiba amepambana sana. Huyu ni mama Chanja sijui. Kuna huyu hapa ni vitu ambavyo vipo kabisa vilivyokuwepo enzi hizo za mababu zetu. Na hapa mama huyu si mama nani huyu, nimemsahau jina lake kabisa, amebeba kijana wake ambaye sasa hivi ni hatari kabisa. Kama unavyoona bado ni ukoloni huu, enzi za ukoloni kama unavyoona viumbe ambavyo vya ukoloni kabisa, zamani kabisa ambazo hata sisi hatukuzaliwa, lakini tunakuta historia kama hizi ambazo ni za kipekee kabisa, ndugu zangu wa Tanzania. Nchi hii ambayo ya amani. Hapa ni Bagamoyo ama naweza kata Makurunge, ndivyo vitu hivi vilivyo waendayo Tanga au Arusha, wapi kwa safari zao mbalimbali, viumbe hivi wanaviona. Na hapa kama unavyoona watu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kupiga picha za kumbukumbu ama za maonyesho sehemu hii ambayo tulivu kabisa, haina shida kabisa. Huyu ndo chifu asili, anaashiria huyu ni chifu, amevaa koti lake safi kabisa na kofia chake safi kabisa, ni kauzu zaidi ya dagaa. Ndugu zangu, endelea kufuatilia kabisa. Burudani zinaendelea kama kawaida, ama utalii unaendelea kama kawaida hapa Makurunge, Bagamoyo, katika viumbe hivi ama binadamu hii hawa wa zamani kabisa, katika kumbukumbu. Huyo ni chifu hapo mbele, ni kiongozi wao anamaanisha, na huyu tayari ni mtumwa, amekula pingu ya maana kabisa, ni uwezi kutikisika, amepigwa pingu huyu kama unavyoona hapo. Wanaelewa wenyewe wazee wa sheria huu. Hizi ndio nguo ambazo zamani, nguo ambazo zamani ambazo zenye utulivu wa hali ya juu kabisa. Huyu itakuwa ni mke wa chifu, amebeba mtoto hapo wa chifu, na huyu pia kama mnavyoona ndugu zangu, utalii mzuri sana huu, viumbe ambavyo vimetulia safi kabisa. Na hapa anampigia makofi magoti chifu, na chifu anasema safi kabisa. Unapiga na picha picha basi za kumbukumbu. Ni hatari kabisa, ni si mchezo, yani ni baraa kabisa. Hii ndio maana ya arisi ya Tanzania, nchi ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, nchi yenye amani na utulivu kabisa, yenye nchi ambayo yenye rais shupavu, mkakamavu kabisa, hana shida yoyote ndugu zangu. Ndio raha ya Tanzania, ni hii ndio asili ya Tanzania, nchi yenye amani kabisa. Na hapa tupo katika eneo hili kwa amani kabisa. Asante sana ndugu zangu, endeleeni kufuatilia channel yetu bomba kabisa, Sifa5 TV, na mimi niliyopo mbele yenu hapa ni Sifa, ni kijana mdogo kabisa ambaye mzaliwa wa Miono, wilaya ya Bagamoyo, mkoa wa Pwani. Na hapa tumepita eneo hili kuja kutembelea mandhari haya tukiwa tunaelekea Tanga kwa ajili ya kwenda kuona familia inshallah. Na asante sana, shukrani, endelea kunifollow hapo TikTok, endelea kunifollow Instagram, endelea kusubscribe pale YouTube. Asante sana ndugu zangu, karibu. Habari za mida hii ndugu zangu watazamaji wa Sifa5 TV, na hapa ni maeneo ya Bagamoyo Makurunge, hali halisi kama hivi vivutio, tukiwa na safari ya kuelekea Tanga. Swaiba wa hatari huyu, Swaiba ana shida yote, kametulia hapo akisubiria msosi, na kiongozi huko ametulia. Huyu ndo mheshimiwa mkuu wa kikao, katibu yule kule, wakipanga mikakati ya kikao chao kinaendaje. Huyu hapo ni mwasibu, huyu hapo ni mwasibu kama unavyoona hapo, ametulia. Yuko ni katibu msaidizi, huyu hapa ni mgeni mwalikwa kutoka nje ya nchi, ndo amekuja hapa kwenye kikao hiki cha dharura, na mimi nimewasili katika kikao cha dharura, na wale kule ni walinzi, wanalinda mkutano huu, mabodyguard wale kule wametulia vyema kabisa kufuatilia kikao hichi kinachoendelea hapa, sehemu tulivu kabisa ambayo haina kelele, haina shida ya aina yoyote.
Ulinzi umekamilika kule, kuna kifaru, kuna nyati pale ametulia, safi kabisa, wakiendeleza kama nilivyoongea awali. Huu ni mkutano wa dharura, ni mkutano wa dharura umewekwa hapa, na huyu ndio mwenyekiti, na huyu ndio mwenyekiti wa kikao hichi cha dharura. Yule kule ni mwenyekiti msaidizi. Mwenyekiti msaidizi ametulia kule kufuatilia vyema kabisa mkutano huu ambao unaoendelea hapa, na huyu hapa ni mwani uko mwenyekiti msaidizi, huyu hapa ni katibu, ni katibu msaidizi, na huyu hapa ni katibu, huyu ni katibu msaidizi, huyu ni katibu msaidizi kumlazi, na huyu hapa ni mgeni mwalikwa kutoka nje ya nchi kuja kwenye huu mkutano wa dharura hapa nchini Tanzania. Na wale kule ni mabodyguard, wanalinda vyema kabisa wageni wetu ama mkutano huu bila shida aina yoyote. Ni mabodyguard wale kule, hawataki masihara kabisa, hawataki masihara kabisa. Wako vyema kabisa, wametulia katika mkutano huu. Asante sana. Mimi ni Sifa wa Sifa5 TV. Fuatilia.
Sifa5 TV, ulipo tupo. Sifa5 TV, ulipo tupo.